Jambo na karibu katika chaneli yako pendwa. Pia usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Baadhi ya wadau mbalimbali wametoa maoni yao juu ya uhalali na uharamu wa wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao walifukuzwa huku wakiteuliwa kuwa wabunge wa viti maalum. Pia wadau hao wamezungumzia masuala mbalimbali ikiwamo swala la Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Ungana nasi kwenda kusikiliza mjadala huu.
Iko kwenye public domain kwamba Chadema iliwafukuza wale wabunge, sawa, na katiba iko wazi kwamba kama huna chama wewe sio mbunge.
Right. Right.
Hiyo ndio taarifa ya kwanza na pamoja, wala hilo halina hata mjadala kwamba Chadema iliwafukuza wabunge na it's in the public domain. Sasa unasemaje ni halali kama sio ushabiki tu?
Yeah,
Hilo la kwanza.
no, no, no. Ndio hiyo
La pili, ngoja nimalize, wewe malize. La pili, wewe unasema serikali ikishafanya maamuzi, yale maamuzi ni halali. Kama unaona na nafikiri tunakubaliana kwenye hilo.
right.
Kama unaona sio halali nenda mahakamani. Si ndio hivyo bwana BM?
That's right.
Sasa vivyo hivyo kama unataka kutenda haki, Chadema ikishafanya maamuzi, yale maamuzi ni halali. Hakuna popote maamuzi ya chama cha siasa, hakuna taasisi yote inaweza kayaingilia yaliyofanywa na vikao vya chama cha siasa mpaka yatakapotenguliwa na mahakama.
Sasa yes,
Kwa hiyo ngoja nimalize BM bwana.
tofauti ni moja.
Ngoja nimalize BM.
Right.
Kwa hiyo kwa msingi huo kama Chadema ilifanya maamuzi wa kufukuza wabunge wake, yale maamuzi ni halali, hata kama walivunja sheria, yale maamuzi ni halali.
Okay.
Kwa hiyo ni halali.
Kabisa nakubaliana na wewe.
Kwa hiyo kama ni halali wamewafukuza, basi wale wamepoteza ubunge, na ni chombo pekee cha kusema kwamba Chadema kuwafukuza wale wabunge ni mahakama. Sasa unaposema wale wabunge ni halali, hiyo huo uhalali wao unatoa wapi?
Okay,
Mimi nafikiri
ndio hiyo sasa nasema mimi nakubaliana na wewe, lakini unasahau kitu kimoja. Chadema sio serikali. Chadema ni jumuiya ya watu tu. Jumuiya ya watu wanaweza wakafanya mambo kienyeji watakavyo na haiwezi kuhalalishwa mahali popote. Kwa hiyo ndio maana nasema wao wanatakiwa wapitie ule utaratibu ambao unaeleweka. Wale wameenda na barua tumeitoa kwenye chama, na hivi ndio tulivyopewa, ndio utaratibu uliowekwa. Wamethibitisha pale kwa viongozi wa bunge, hizi ndio documents zinazohitajika, siku zote ndio zinaletwa hapa. Wakazileta, wakasema tunataka tuwe wabunge, wakapewa ubunge. Mtu sasa ambaye ndio aggrieved ndio sasa Chadema, badala ya kuwa kubaki kwenye mitandao huko na kwenye public domain unayoongelea, waende sasa mahakamani, waende polisi, wale wakamatwe kwa sababu wamefanya forgery, wale wakamatwe, kesi iendelee, waondolewe. Lakini hawataki hiyo kwa sababu wao wanazozijua wenyewe, kwa sababu either hizo document ambazo wamezisubmit ni correct na ni za kiukweli, lakini wao labda wamebadilisha mawazo yao baada ya kuwapa hizo documents. Hiyo inawezekana kabisa, na wao kubadilisha mawazo sio kosa. Waseme tu pale kwamba tulibadili mawazo kwamba hizo document hatuzitaki tena, hatutaki tena wao wabunge, na kama wataendelea hivyo tunawafukuza sisi. Lakini sio wao wamewapa documents, zile documents hazijawa approved otherwise.
naona kuna kitu napotosha BM.
Eh?
BM, naona kuna kitu napotosha.
Ya, naweza nikawa napotosha.
Kuna ile kanuni pia, kuna kanuni inaitwa presumption of legality.
Ngoja nimalizie.
Presumption of legality, ngoja ngoja, presumption of legality, presumption of legality hai apply kwa serikali.
That's right. That's right.
Presumption of legality ina apply kwa taasisi yoyote ile ambayo mamlaka yake imepewa na sheria. Chama cha siasa kama Chadema mamlaka yake kimepewa na sheria.
I don't right, lakini
Umeona? Na vikao vya Chadema vinatambuliwa na sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo presumption of legality, ngoja nimalize BM bwana.
nakubaliana na wewe kaka Matojo, ngoja nimalizie basi kidogo.
Presumption of legality, Chadema kishafanya, chama cha Chadema kishafanya vikao vya Chadema, kamati kuu au baraza kuu au mkutano mkuu wa Chadema ukishafanya maamuzi, kwa sababu hizo ni taasisi zinatambuliwa kisheria, yale maamuzi ni halali.
Nakubaliana na wewe, ngoja basi nimalizie.
Yoyote ambaye hajaridhika nayo, awe ni spika wa bunge, kama hajaridhika nayo ilibidi aende mahakamani. Lakini so far Chadema walifanya maamuzi, yale ni maamuzi ni halali kwa sababu vile ni vyombo ambavyo vinafanya kazi kwa mujibu wa sheria.
Sawa
Chombo kinachofanya kazi kwa mujibu wa sheria kishafanya maamuzi, yale maamuzi ni halali.
sawa,
Under presumption of illegality yatakuwa batili tu kama atatenguliwa na mahakama. Kwa hiyo maamuzi kisheria na kikatiba, maamuzi ya Chadema kuwafukuza wabunge 19 ni halali mpaka leo, mpaka kesho, mpaka siku mahakama itakapowatengua.
okay. Sasa
Kwa hiyo let legal consequence ni kwamba wale wabunge 19 Ni si wabunge wanaojiita wabunge 19, wale sio wabunge, ni batili, wale ni wabunge batili kisheria.
sawa sawa, basi ngoja, Asa,
Kwa hiyo Chadema haina wabunge wa viti maalum bungeni kisheria, kama tunaongea kwa kufuata sheria, sio ushabiki.
sawa.
Umeona hilo? Mimi sioni hata ninahitaji hata kubishaniwa hilo.
Okay, basi ngoja tuiachie hapo basi.
Hata mzee Msekwa ashasema, labda BM niambie wewe una uwezo kuliko mzee Msekwa kwenye masuala haya.
Kila mtu anaweza kukosea kaka, kila mtu anaweza kukosea. Kila mtu ana uwezo wake wa kuangalia vitu, hata kama una uzoefu kiasi gani unaweza ukakosea. Sasa mimi ninachosema ni kwamba kwenye hili kulicorrect ni Chadema tu ndio wanaotakiwa kulicorrect, kwa sababu wale wamesubmit document, na
Jimmy, naomba nitoe taarifa.
kama wamesubmit documents, naomba nimalizie ili tusiutanue sana huko. Kama wamesubmit documents, kitakachowaondoa pale ni zile document kuondolewa pale tu kisheria, lakini kama ziko na zinakubalika kwamba hizi ni document za chama fulani, wao ndio wanatakiwa kwenda kuziondoa hapo kisheria, not otherwise. Haya mengine yote yatakuwa ni kugongana tu na kile ambacho kimeshafanyika.
Jimmy taarifa.
Naomba basi nimalizie niende kwenye lingine.
Jimmy taarifa kwa BM kidogo.
Kama sasa naomba
BM, kabla hujaenda sehemu nyingine, taarifa kwako kidogo.
haya, kama ni ya haraka.
Hiyo unasema yeah, ni haraka. Hiyo unasema lazima to submit document. Tayari tulisha submit kwa speaker kwamba hawa watu sio wabunge, na uhalali wao haupo hivi na hivi na hivi. Tukampatia speaker Ndugai na alishasema bungeni.
No, no, no.
Si umenielewa chifu?
Ngoja basi nikwambie tu.
Kwa hiyo sikiliza basi. Kwa hiyo sisi tulifata kile chombo ambacho kinapaswa kupewa taarifa.
Nimekusikia.
Kwa hiyo sasa sijui ulikuwa unataka taarifa tupeleke kwa nani? Kwa sababu chombo husika ni bunge.
Nimekusikia. Sasa ninachosemea mimi ni zile document za kuwatambua wale kama wabunge ambazo zimetoka Chadema. Ndio zile ambazo nasemea. Hizi zilizokuja afterwards, sasa ndio hizo kunakuwa sasa na ukingani wa mambo mawili. Sasa either unataka kwamba yeye speaker aende mahakamani kutatua tatizo la Chadema, au Chadema waende mahakamani kutatua tatizo lao. Kwa hiyo hiyo ndio unachotaka kwamba yeye speaker aache kazi zake akafanye kazi za Chadema. Unaona?
Nani BM, usipotoshe BM ndugu yangu, usipotoshe.
Na mimi sipotoshi, nasema tu mimi kilichopo.
Sheria ziko,
Mimi nasema kilichopo.
sikilize nani BM. Sawa, sheria ziko wazi. Unapoondolewa uwanachama wa chama fulani ambacho kimekudhamini, unakosa uhalali wa kuendelea kuwa mbunge.
Nakubali,
Ili uendelee kuwa mbunge, hayo maamuzi lazima kama alivyosema na Matojo, lazima yaende mahakamani akatenguliwa, na kunarejea wabunge wale wa kafu, kunarejea wabunge wa CCM kina Sofia Simba, hao wote hawakuwa wabunge kwa sababu vyama vao, si umenielewa eh?
lakini haya sawa, nimekuelewa, naelewa hiyo concept unayopigania.
Kwa hiyo
Mimi ninachosema, naomba nimalizie basi kwenye hili.
usipindishe.
Naomba nimalizie.
Ukiweka
Ngoja nimalizie basi.
logic za mahakama za polisi ni issue nyingine tofauti kabisa. Yaani hiyo issue unakuja na issue nyingine ambayo ni swala tofauti.
Sawa. Sasa kaka Henry, msubiri basi nimalizie. Kilichotokea ni kwamba waliotangulia kuhalalishwa walikuwa ni wale wabunge. Walienda na documents kutoka Chadema, wakahalalishwa wakawa wabunge. Kwa hiyo kinachofuatia hapo ndio kinatakiwa kiende sasa mahakamani. Hawakufukuzwa kwanza, alafu ndio wakawa wabunge. Unaona? Kwa hiyo walienda na documents wakapewa huo ubunge and then ndio wakafukuzwa. Kwa hiyo kinachofuatia ndio hicho ambacho kinatakiwa kigombaniwe, na kinaweza kugombaniwa mahakamani, sio mahali, sio kwenye public opinion au
Kaka BM, naomba nikupe taarifa.
nipe taarifa
Ya, mbunge apeleki dokumenti kwamba yeye ni mbunge. Chama ndo kinapeleka kwamba hawa ni wabunge wetu. Kwa hiyo chama kilipopeleka nani kwamba sasa hawa sisi tumewafukuza wanachama, watu pekee, yani spika anachokifanya kama alivyofanya tu kwa Sofia Simba kwamba CCM ameshasema wewe sio mwanachama wao, basi unatoka, au wale wabunge walipumba unatoka. Kwa sasa wale wabunge wanaotolewa wao ndo wanaweza kwenda mahakamani kuchallenge kwamba chama hakijafuata taratibu na nini, ndo anachosema Kileo. La mwisho la mwisho la mwisho la mwisho tu natoka sasa hivi kaka BM, samani sana.
hiyo. Nimemuelewa na wewe nimekuelewa.
La mwisho, hili swala la wabunge 19 liko beyond Chadema kwa sababu na msinani sana Chadema kwa sababu hawa wabunge 19 wanalipwa kodi za Watanzania wote. Kwa hiyo hata nyinyi wanachama wa CCM, wanachama wa vyama vingine na watu ambao hawana vyama wote kwa ujumla, hili jambo sasa lina interest kwetu. Kwa hiyo sasa tusi accuse Chadema direct kwamba ndo iende. Hata nyinyi mnaweza kwenda mahakamani kuchallenge kwa nini Chadema inawakataa alafu bunge linawashikilia.
Sawa, nimekuelewa Lumola.
Sawa, ni hivyo.
Ninachosemea mimi ni kwanza, hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kwenda mahakamani, lakini uwepo wake pale, uwepo wa wale wabunge haina maana kwamba tunapoteza hela zetu. No, wanafanya kazi yao. Wao ndio ambao wanasimamia upande wa upinzani sasa hivi na wanashiriki kwenye mijadala na nini. Kwa hiyo kama ni masuala ya kwamba tunapoteza dola, I mean, pesa yetu, hatupotezi. Ni kwamba tunawalipa watu wanafanya kazi. Tatizo lililopo ni kwamba kazi wanayoifanya ngoja nimalizie basi, ngoja nimalizie.
Taarifa.
Kazi wanayoifanya inakingana na kile chama wanachokiwakilisha. Hilo tu. Lakini hawa walikuwa wabunge halali. Walipopeleka zile documents walikuwa hawajafukuzwa. Kwa hiyo walikuwa ni wabunge halali, walipopewa ubunge huko bungeni walikuwa ni wabunge halali.
Sasa wameshafukuzwa, sasa wameshafukuzwa na chama chao. Sasa wameshafukuzwa na chama chao.
Okay, basi mimi naomba tuliachie hilo, tutalijadili, tutalifungulia nani, niendelee na hili lingine, maanake wenzetu wanataka kufunga nani, kwa sababu hatutaweza kukubaliana kwenye hili. Kila mtu ana perception yake, wengine ni za kichama, wengine, lakini mimi naangalia utaratibu ulivyoenda, siangalii masuala ya kichama. Mimi sishabiki hapo kichama, mimi naangalia kiutaratibu ulivyoenda.
Ndio maana BM na sisi tunakwambia utaratibu wa kibunge haupo hivyo.
Unaona?
Yaani unavyosema walipeleka, walienda ndio washakuwa bungeni na chama kishapeleka kwamba hawa sio wabunge wetu, sio wanachama wetu.
Sawa basi, sawa sawa sawa, tuishie hapo kwa leo.
Kwa hiyo itakuwa kufia hapo.
Naomba tuendelee labda kwingine, kwa sababu hatutakubaliana hapa kwa sasa hivi. Sasa mimi kwenye hili la Dr. Ackson, la Dr. Tulia Ackson, mimi nafikiri kwa wale ambao tulikuwepo kwenye hii mijadala mwanzoni, nafikiri tunakumbuka kwamba wengine tulipredict kwamba itabidi awe ni yeye. Sidhani kama ingekuwa ni rahisi apewe mtu mwingine yoyote, wakati yeye tayari alikaimu kile kitu kwa mara kadhaa, na I mean, yeye ndiye alikuwa na kaimu na alishaongoza bunge mara kadhaa wakati spika hayupo. Na kiuzoefu ndani ya bunge, labda ukiachilia wale ambao wanakuja mara kwa mara kukaimu spika anapokuwa hayupo, hakuna mwenye uzoefu kuliko yeye, kwa sababu ameserve kwenye ile position kwa miaka 5. Kwa hiyo automatically kama watu wanaangalia CV zao, yeye angekuwa na qualify zaidi kuliko wengine. Wakina Chenge, wakina nani, yes, wana qualify pia kwa sababu ya background zao za kuwa wabunge wa muda mrefu na nini, lakini kwenye kuact kwenye ile position yeye alikuwa ndio qualified kuliko watu wengine wote. Then kuna kuja masuala ya kina mama kwamba hawezi rais mwanamke amuondoe tena mwanamke mwenzake ambaye anajaribu ku break barriers za kwenye hizo position, kwa sababu tuna nani mmoja tu speaker alikuwa nafikiri na alikuwa kwa term moja. Kwa hiyo hatujawa na speaker wanawake wengi au tukawa na rais mwanamke na speaker mwanamke. Hiyo ni special situation kwa sio tu kwa Tanzania na hata kwa nchi nyingi. Marekani hawajabahatika kuwa na kitu kama hicho. At least sisi Tanzania tunapiga hiyo hatua sasa hivi kwamba tuna nani hii mbili za nani hii mbili mihimili miwili ya serikali yote inaongozwa na wanawake. Labda within hiyo next 5 years au 10 years, labda mihimili yote mitatu, judicial pia inaweza ikaongozwa na mwanamke, ambayo itakuwa ni hatua kubwa sana tumepiga. Hatuielewi kwa sasa hivi, lakini kwa kweli tunapiga hatua kubwa sana, kwa sababu kesho na kesho kutwa hatutaona kitu cha ajabu kuwa na rais mwanamke, kuwa na spika mwanamke, kuwa na jaji mkuu mwanamke. Hatutakuwa ni kitu kigeni tena, itakuwa ni kitu kile ambacho kimeshazoeleka. Then ukiangalia yeye ni msomi, hiyo kwa hiyo wa sheria inamsaidia sana kwenye utendaji wake kwenye kazi ambayo anafanya, ingawa sio kwamba hicho ndio kwa. Sasa mimi nilichokuwa nasemea, and then kuna kitu kingine tena nafikiri tunakisahau. Yeye amezaliwa 1976 nafikiri mwishowe. Kwa hiyo yeye basically yuko kwenye hii generation Y ambao ndio millennials hao. Unaona, wao ndio millennials wa kwanza kwanza wale. Nafikiri naanza kwenye 76 au 77 to 95 wakati Windows inaanza kuwa popular. Kwa hiyo yeye ni generation ya kisasa, ndio wale watu wa awali kwenye serikali yetu wa level ya juu ambao ni watu wa kisasa zaidi. Kwa hiyo mambo mengi ya vijana wa leo yeye anaweza kuelewana nayo zaidi kuliko watu wengine ambao waliomtangulia ambao ni watu wa generation zilizopita. Kwa Kwa hiyo anazo hizo advantage kwenye kuelewa baadhi ya mambo ambayo watu wengine ambao wa siku za nyuma wangeweza wasiyaelewe. Hiyo ni advantage kubwa sana kwenye progression ya serikali yetu. Kwa hiyo nafikiri kama ataitumia vizuri na je inaweza ikasaidia sana. Tunaongelea sisi mambo ya katiba na nini kwa sababu ndio ambayo tumepigia kelele, lakini yako mambo beyond katiba. Maisha hayaishii kwenye kuandika hizi documents tu. Kuna maisha ya kawaida ambayo ya kila siku. Vijana wa leo mahitaji yao ni tofauti na wa siku za nyuma. Kwa hiyo yeye atakuwa ni msaada sana kwenye hilo. Lakini kwenye lingine mimi nafikiri hili la lenyewe hatujaliongelea zaidi kwamba vyama vya upinzani ni kama vimegoma, ukiachilia kile nini ni ADC, Alliance for Democratic Change, is that Alliance for the, kitu kama hicho, ndio nasikia wameanzisha mkakati wa kuteua na wa mgombea wa ubunge wa uspika. Lakini vyama vikubwa kama Chadema, ACT, CUF, vyote vimegoma. NCCR havijatoa, hatujasikia kama wana utaratibu. Kwa nini? Kwa sababu CCM wanao majority? No, maisha hayaendi hivi. Mimi nafikiri wanatukosea sana kwa wao kuto kuteua wagombea, kwa sababu sio kwamba tu mgombea lazima ashinde, lakini pia kuonyesha character ya aina ya mgombea ambao wangeweza